Ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunategemea wachezaji wajitume, wapenzi waunganike, waje kwa wingi uwanjani ili tuweze tukashinda.
Baada ya mchezo wa hii leo sasa tunaelekea katika dabi, pengine labda mnatazama pengine ni kwenda na kurudisha heshima ya Simba Sports Club ambayo ilijaribu kupotea kwa muda wa miaka 4 mfululizo.
Ndio mazumuni, ndio maana bodi imebadilishwa na wachezaji wengine wapya wameongezwa ili kuweza kufanya vizuri. Lakini kwangu mimi hii dabi ni mapema mno, wachezaji bado hawajazoeana. Maanake mtakumbuka kwamba wachezaji wengi walikuwa hawafanyi mazoezi na timu ya Simba, maanake walikuwa kwenye timu ya taifa. Baada ya kutoka hiyo kombe la AFCON ya CHAN wakaingia kwenye kombe la dunia, kwa wachezaji wengi walikuwa hapo. Kwa hiyo walifanya mazoezi lakini hawakufanya mazoezi kwa pamoja.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwenda kuchukua baadhi ya nyota kwenye vilabu vingine na kuwaleta katika klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Ile ilikuwa mimi nitashindwa kujibu maana mimi sikuhusika na usajili. Wale ambayo walikuwa wameenda kuwatafuta wachezaji wanaweza kujibu hiyo swala.
Neno lolote kwa mashabiki wa Simba mzee wangu ukimaliza.
Anasema washabiki wa Simba nawapongeza sana, nawashukuru na nawaomba wajitokeze hivyo hivyo. Na karibuni tutaanza kuwa na mechi za kimataifa.
Sawa.
Kwa hiyo waje kwa wingi ili tuweze wakatupatia support.
Shukrani sana.